Piwa na urumo ni kuwa katika hali gani?
Katika hali ya kuchanganyikiwa.
Kuna habari fulani imekufikia kwa ghafla na imekupiga roho kwa nguvu sana.
Hali ya uchochole.
Ile hali ya kupata pengine taarifa za ghafla kisha unakuwa katika hali ya mshike mshike.
Yaani uko kwa kona.
Ni kuwa katika hali ya kutamauka.
Hali ya kuchanganyikiwa.
Kushtuka.
Kupigwa na radi.
Hata nashangaa niseme nini.
Yaani uko mwisho.
Ama kupatikana jambo ghafla alafu unashtuka.
Ama hali ya kutoa kushangaa kama kutenzi hivi.
Kushtuka tu.
Pengine mfuko haiendi vizuri.
Mambo yanaenda kwenda kuharibika lakini hayajaharibika bado.
Hana nguvu, amepigwa na njaa.
Venye mtu amezidiwa na jambo lakini halijamuweza.
Mambo kukuendea mrama.
Ni kama ile hali ya kushtuka. Ulikuwa unatarajia jambo liwe hivi likakosa kuwa hivyo.
Ni kuwa katika hali tatanishi.
Ulikuwa unatarajia jambo alafu likaenda kombo.
Kuharibikiwa kwa jambo.
So umechanganyikiwa, unashangaa kunaendaje.
Kupigwa na urumo.
Watu wanajaribu sana.
Wamejaribu.
Lakini ni mmoja tu aliyepata.
Amepata. Sasa kupigwa na urumo kwa kweli ni kuwa maskini, kuwa na ufukara, kuwa mburumatari, yani huna hela, indigent, poor, needy, strained financially.
Hey, jamani, umekuja na violence.
Kwanza unajua Bi Mwangangi wanapenda hilo jina la indigent. Kwanza indigent ni mtu ambaye amevunjika wapi? Ni mtu ambaye huna kwa kugeuka. Yaani katika masuala ya kiuchumi wewe uko mwisho.
Yani humo kule humo.
Yule ambaye alisema yani uko mwisho.
Uko mwisho.
Umefika. Ndio maana wanaita mburumatari. Yule maskini kabisa anaitwa mburumatari.
Jamani, Waswahili lazima tu. Haya, na kuna kikweukweu.
Kikweukweu ni hali ya kulia, kwa Kiingereza wanasema sobbing. Kwa mfano kama wanariadha uliwaahidi milioni 3 alafu wakashinda nyingi sana, wakija kukuona wakati mwingine pia unapatwa na kikweukweu na unabubujikwa na machozi. Na hapo hapo ukimpata mtu ambaye analia alafu ukajaribu kumzungumzia, kuna watu wengine hulia hadi wakashindwa kupumua, unaona kama anaenda kwikwi.
Kwa Kiswahili ndio kunaitwa kufinafina. Mtu amefiwa lakini amepandwa na jazba. Au pia unaweza ukapata furaha sana ukapiga kwikwi. Lazima iwe kivumvu tu, yani mazishi, msiba. Unaweza kukutana na mtu ambaye ulikuwa unatamani siku nyingi ukutane naye, ukakutana naye ghafla bin vu, kwa furaha moyoni, ukapandwa na kwikwi.
Ama mtu anakuja na kuuliza, nimesikia unamuoa mke mwingine. Hapana, ukweli ndio naoa, lakini wewe sikuachi, utakuwa mke wa pili. Asante.
Nani atasema asante?
Asante. Kwa sababu haachwi. Anajua sasa tutabanana baba.
wewe Wewe mnene wewe.
Nakaa mnene na mpango huu.
Wewe mnene wewe. Haya, kuna ile neno lingine mamia.
Kupatwa na mamia au kufanya mamia ni pale ambapo watu wanazungumza alafu ukaja kuwakatiza au kumchachawiza mtu anapozungumza. Amefika katikati, unajua ilikuwa hivi, alafu ikawaje kwani? Hiyo sasa, hiyo ni kufanya mamia.
Kama ile mnaangalia filamu alafu mtu
anaanza kukuelezea kama kwa sababu aliona juzi. Unaona bwana, baada ya dakika mbili utaona anapigwa ngumi huyu.
Ngoja uone vile anapigwa risasi. Sasa wewe nini na wewe unatupigia sinema yetu.
Haya. Sasa tuingie katika sehemu yetu ya Nipe Nikupe na Munene. Tuko naye Richard kutoka Mombasa. Richard, hujambo?
Jambo Mashirima.
Karibu sana kwenye Longalonga. Munene atakueleza yale maneno ambayo mtapokezana hii leo.
Asante, shukrani.
Richard, najua hujapigwa na urumu, sio?
Kabisa.
Haya, leo nataka tubadilishane maneno ambayo yanaisha na mo. Kama huo urumo wetu huo.
Maneno inaisha na mo. Sambamba.
Na mo bwana, mo.
Mdomo.
Kama sasa unazungumza kwa mdomo.
Lakini maneno yangu si ya mlio kama ya ng'ombe ya mo.
Kumenyesha, kukawa na mungurumo.
Lakini haikulipuka muno.
Yaani na baada ya mvua tunaanza masuala ya kilimo.
Lakini baadaye tutakuwa na mlo.
Hey.
Hapo naona Munene tuweke kikomo.
Hey, kaka.
Richard.
Nimeboronga leo.
Richard, wewe nadhani ulifikiria tunasema orumo.
Richard, asante sana. Asante sana kwa kushiriki.